Hatuna nafasi ya kuiziwia. Ayaman ma'dudat. Bakhti ni yule anaiaga Ramadhani ila hali ya kuwa amefanya mema. Bakhti ni yule anaiaga Ramadhani alijishikanisha akasali tarawih. Bakhti ni yule anayoiaga Ramadhani na amekhatimisha Qur'an. Khasara iloje kwa yule anayoiaga Ramadhani, waliyadhu billah, pengine hata kufunga hakufunga. Ni khasara ilo kubwa kwa anaiaga Ramadhani hakusali walau yauman salatu tarawih. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua zilizoombwa na Jibril alayhi salatu wassalam na zikaitikiwa amin na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ni ile aliyosema Jibril, ameangamia atakayeingiliwa na Ramadhani kisha ile Ramadhani imalizike, walam yughfara lahu, na asisamehewe dhambi zake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie kwenye kundi la waliosamehewa dhambi zao ndani ya Ramadhani hii insha Allah Ta'ala. Maashara alhadirin, Ramadhani yamalizika. Ramadhani kumalizika ni alama ya kwamba umri yetu au amari zetu zamalizika. Wewe hutokaa milele hapa ukihesabu Ramadhani tu, la hasha. Na pengine kati yetu sisi, pengine mmoja nikiwa ni mimi, hii itakuwa ni Ramadhani yetu ya mwisho. Kwani wangapi tuliokuwa nao mwaka jana Ramadhani na mwaka huu hatuko nao? Wangapi tulioanza nao Ramadhani na hawakufika hapa tulipofika? Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kuweza kuipata Ramadhani hii, atupatie Ramadhani ya miaka na miaka na miaka insha Allah. Kaifa nuwaddi Ramadhan? Tutaiaga vipi hii Ramadhani? Ndugu zanguni Waislamu, tuko katika kumi la mwisho. Mazoea yetu sisi kama Waislamu wa kileo yako kinyume kabisa na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yako kinyume kabisa na nyenendo za salafuna saleh. Sisi tukianza Ramadhani ndio huwa tunahima, sisi tukianza Ramadhani ndio huwa tuko misikitini, lakini sisi tukimaliza Ramadhani ndio twatokana na ibada. Walmatlubu huwa alaks, inavyotakikana ni kinyume, kwa sababu mazuri yote ya Ramadhani yamewekwa kwenye kumi la mwisho. Leo kuna watu walikuwa wakiswali tarawih kumi la kwanza, ilipofika kumi la pili katikati wakaanza kuacha, kuingia kumi la tatu wasema nimeswali zile, nimeswali kumi la kwanza, nimeswali kumi la pili, kumi la tatu hakuna umuhimu. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ilikuwa ikiingia ashrul awakhir min Ramadhan kana yashuddu izara, ilikuwa akijikaza zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa akijitenga na watu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani ilikuwa akijiweka msikitini kusudi kupata faragha. Sisi kumi la mwisho ndio tutengeneza maskani, kumi la mwisho ndio yawa siku ya kutembea usiku madukani. Usiku malaika wateremka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwateremka, yuwauliza hal min sailin. Watu wako madukani na barabarani, na kuna staili mpya imeingia, hatuko hapa kuharibu biashara za watu, lakini yoyote atakayeweka sunna ambayo itakuwa yaharibu sunna kaunia, huyo atakuwa yuharibu ulimwengu. Imekuwa ni mitindo mwisho wa Ramadhani Ndio maduka hufunguliwa. Mwenyezi Mungu awabariki wenye maduka. Lakini kwa nini mwisho wa Ramadhani? Kwa sababu sisi wanunuzi hatununui nguo zetu mpaka mwisho wa Ramadhani. Sisi watumizi wa maduka yale Ramadhani tena, waliyadhu billah, kuna maduka yafunguliwa mpaka asubuhi. Yani mwenye duka kabisa ashapanga duka litaanza kufunguliwa kuanzia saa 5. Kama sikukosesha watu neema za ashrul awakhir nini? Kuna vitu wanavyoni wameviweka au wamevisisitiza ambao lau tutavizingatia katika kumi la mwisho basi tutafaulu, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Jambo la kwanza, jaribu ujitengenezee faragha ya nafsi yako na Mola wako. Suala la kujitengenezea faragha, Waislamu wengi sana hawalipi umuhimu. Na mtu unapomwona ana faragha, basi ana faragha yake ya mambo yake ya kidunia, hisabu zake za kibiashara, shughuli zake, iwafanya ripoti. Lakini faragha yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu muhimu sana, na hakuna siku ambazo zimependekezwa faragha ya mja kwa Mola wake kama ashrul awakhir min Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, balil insanu ala nafsihi basira. Hebu kaa na Mola wako, kaa faragha, hata kama hutoweza kukaa masaa mingi kwa udhaifu wa imani zetu, lakini jiwekee katika kila usiku saa moja mawili, fanya munajat na Mola wako, mzungumzishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mweleze Mwenyezi Mungu hali zako, mweleze Mwenyezi Mungu dhambi zako, mweleze Mwenyezi Mungu matakwa yako. Hivi ndivyo walikuwa wakifanya mitume alayhi salatu wassalam, jumla ya kwamba wamesamehewa dhambi zao. Na hakuna kitu kinachotia ladha moyo kama faragha ya mja na Mola wake. Kama hujajaribu, hebu jaribu leo, jiweke faragha mahali penye hutoonekana na mtu, hata kama ni nyumbani kwako. Jaribu ujifungie, eka msalla, panga ni wakati wa wewe kuzungumza na Mola wako. Ibada kubwa sana hiyo, na lau ibada hii yapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho, basi ina faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu yuwasema kila mwanadamu ni mtambuzi wa nafsi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaelewa, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Lakini Mwenyezi Mungu yuwapenda wakati unapofanya munajat. Angalia Sheikh hafidhahullah wa ra'ah ametuvuta kidogo tu kwa dua, amevuta nafsi zetu tu kwa dua. Kila mtu ametashattad, kila mtu ametahazal moyo wake, kuonyesha kwamba nyoyo zetu bado zaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba nyoyo zetu zataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja linalolea moyo kuwezesha kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kathratul munajat maa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuanzeni amalia ya munaja. Angalia unapokaa hata bila ya kuswali, umechukua udhu wako, umeweka msalla wako, umekaa, umepiga magoti, wamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, uone nafsi yako itakavyopata raha. Leo huitwa tu ukaambiwa umeitwa, umepata appointment na mkubwa fulani, tajiri fulani, basi hujaambiwa hata lile utakalokuambiwa, ni mujarrad almaw'id, tayari moyo wapata raha, tayari moyo wapata wasaa. Gavana ameniita, rais, fanyibiashara mkubwa, lazima kutakuwa kuna mazuri. Ukijiita mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya pili ambayo kwamba ni nzuri ipatikane katika kumi la mwisho, ndio tuhatimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni tahari an Lailatul Qadr. Ndugu zanguni Waislamu, Lailatul Qadri lazima ifanyiwe tahari.
Na ndio maana wanavyoni katika kuieleza wameieleza Lailatul Qadri kwamba ghaliban yapatikana katika kumi la mwisho, na ndilo hili kumi ambalo tuko ndani yake. Na wakaeleza kwamba zile tarehe ambazo kwamba hazigawanyiki, 21, 23, 25, 27, 29, tufanyeni tahari. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lau utakwenda kuipata Lailatul Qadri, basi wewe ni sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 83. Pengine umri wako utaishi miaka 30 wewe, 50, 60, ishi 100, lakini ukipata Lailatul Qadri ni sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 83. Na zile mafahimu za watu kuona Lailatul Qadri ni saa 9 za usiku, zile tofauti tuzitoe. Mwenyezi Mungu ameita Laila, na usiku kawaida waanza baada al-maghrib, sio? Maghrib ikishaingia usiku umeingia. So ukishaingia maghrib, wewe ushaingia usiku wa Lailatul Qadri. Kuanzia pale anza kufanya tahari, anza kutafuta usiku wa Lailatul Qadri, anza kuanza ibada, anza kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anza kujitia kwenye daira, kwenye mzunguko ambao lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatiliza na Lailatul Qadri, basi uwe uko sawa sawa. Aya khasara, khasara iloje ya ule ambaye kwamba Lailatul Qadri yaja na yeye yuko kwenye mashughuli yake, yuko kwenye mambo yake, yuko kwenye mbio zake, yuko kwenye shughuli za kidunia, uko kwenye mambo ambayo kwamba waliyadhu billah hata hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanyeni tahari ya Lailatul Qadr, na njia peke yake ni hasru nafsi an ibadatillah. Jifunge. Kuna watu hutaka uhuru baada ya muda. Kuna watu huhisi wakishafungua ule mwadhini basi kama ameachwa huru yeye, aweza jifanyia analotaka. Na kuna watu wapata hisia ikishamalizika Ramadhani basi ampata uhuru. Kuna sehemu nilienda kufanya kazi, singependa kuitaja jina. Ramadhani ikiingia watu hupeleka nyumbani wale mahawara, kwambia nenda nyumbani na pengine anitengenezee na nauli na zawadi. Hawara yuko naye nyumbani, mwambie sasa nenda kwenu bwana, sababu Ramadhani yaja. Ikianza kufika kumi la mwisho ili ndo anza mawasiliano, yule jamaa yuondoka karibu, na pengine ikifika Idi siku ile amfungie na zawadi na nauli ya kumregesha, amregeshe hawara waendelee kufanya zinaa. Alimtoa kwa sababu ya Ramadhani, sasa yuamregesha kwa sababu Ramadhani imefanya nini? Imeisha. Tufanyeni tahari ya Lailatul Qadri maashara alhadirin, faida kubwa iliyoko ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lau tasimama ule usiku wa Lailatul Qadri, uipate Lailatul Qadri usimame, basi dhambi zako zasamehewa. Ni mzigo gani utakuwa nao wewe ukiwa usamehewa dhambi zako? Ushasamehewa dhambi, una mzigo gani tena? Leo mzigo ambao kwamba umemlemea mwanadamu wa kileo ni dhambi tu, na kwa kuzidi hizi dhambi ndio yamezidi maradhi, na kwa kuzidi hizi dhambi ndio zimezidi haraka. Utampata mtu yuwatoka alfajiri nyumbani kwake, pengine basi yule ambaye amerehemika na Mwenyezi Mungu ili swala alfajiri ataiswali, lakini kuna ambao hata hawaswali, watoka mbele kukimbilia ulimwengu na harudi mpaka usiku. Yeye watoka watoto wake wamelala, na yuarudi nyumbani watoto wamefanya nini? Wamelala. Ukimuuliza akimbilia maisha kwa sababu ya dhambi. Hatusemi watu wakae nyumbani washike mikono, la, lakini Mwenyezi Mungu ashasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Lau dhambi zitaondoka katika migongo yetu, tutakuwa tayari tushaveshwa sifa ya takwa, na tukishapata sifa ya takwa, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, riziki zitakuwa zaja kwa namna bila ya kutarajia, bila ya kutoka saa 10 ya alfajiri kurudi saa 5 ya usiku. Hili babaiko lote limeletwa kwa sababu hatuna itqan katika ibada, na ndio maana utaona Kwa mfumo huu familia zimeanza kutendekezwa. Kwa mfumo huu majukumu yameanza kuachwa, kwa sababu unachotafuta hukifikii. Wewe utafuta ulimwengu, lakini ulimwengu una mbio kukushinda wewe. Na ndio maana kuna mmoja katika kufananisha ulimwengu alifananisha ulimwengu na kivuli. Hebu tembea katika jua, kisha uwe wakimbia kukishika kile kivuli chako, kuna siku utakifikia? Huwezi. Huwezi kukifikia kile kivuli. Na ndiyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu hata akenda mbio akapata, kule kukaa aseme sasa nimepata imetosha, hili mustahili. Na yeye mwanadamu yuwakaa, lengo lake ni kupata tu. Innal insana khulika halua, yeye ni hivyo tu. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwenyezi Mungu akafanya istithna illa almusalli, takwenda mbio kama hutorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili ambalo kwamba twafaa tulitilie maanani katika kumi la pili au kumi la mwisho ni tahari Lailatul Qadri. Tuinue nini nyumbani? Inuka. Kama huwezi kufika msikitini, basi hakikisha tahajjud yapatikana nyumbani, na pale nyumbani kuwe salama. Leo kuna watu baadhi yetu hapa wafunga na nyumbani hakuna amani, mtu asemeshani na mkewe, mtu asemi na watoto wake, mtu yuwajua huyu yuwajua yuwafanya dhulma ndani ya nyumba kwa kutotekeleza majukumu yake, bado ana tamaa ya kuipata Lailatul Qadri. Utaipata namna gani? Utaipataje Lailatul Qadri na wewe usemi na mzazi wako? Hata kama wafunga, hata kama wakhatimisha Qur'ani kila siku hapa, utaipataje Lailatul Qadri na wewe nyumbani kwako na mkeo na wano, meza imejaa, lakini mama yako mzazi nyumbani yuala chapati na maharage? Utaipataje Lailatul Qadr? Ndio hali tulivyo sisi leo. Kuna watu wana raha majumbani mwao, lakini wazazi wao waliowazaa wana dhiki. Na ndio yule bwana mmoja aliyekwenda kwa fundi wa simu, tuguzie simu yake, amwambia fundi, hebu niangalilie hii simu. Fundi akiiangalia, amwambia simu iko sawa sawa. Sema a, simu ina shida hiyo. Amwambia kwa nini? Asema mwezi wa 6 huu sijapata simu ya mtoto wangu. Yaani kutopigiwa simu na mwana miezi 6, tayari ameishuku ile simu, hakushuku hata ule mtoto. Angalia huruma ilivyo kwa wazee juu ya watoto wao, lakini naangalia nakam na mateso yaliyo kwa watoto kwa wazazi wao. Kwa hivyo kufikia Lailatul Qadri ni lazima uwe ni mtu wa sawa sawa, la usivyo utahesabu miaka, Ramadhani yaingia yatoka, wewe wasikia kama sinema tu, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, lakini kwa kuwa hukujirekebisha. Mwingine jana anazungumza naye asema mwaka wa 16 hajui kuzungumza na mamake, mwaka wa 16. Kisha yuwafunga, ankuja wafunga, yuko kwenye Ramadhani na antia kile kisibha kile ankitia, kimuuliza nini sababu nini miaka 16 uzungumzi na mamako? Asema unajua madha haelewani na wife, mama haelewani na mke wangu. Kwa hivyo mama kutoelewana na mke wangu, mimi sina haja ya kuzungumza naye miaka 16. Na ukimwona hata hatingisiki. Sasa huyu ushishie tasbihi na uko mbele msikitini, asubiri kumi la mwisho liingie apate Lailatul Qadr. Kutahari Lailatul Qadr mpaka mwanzo huo umesafisha nyoyo. Leo ni wangapi washishie mali ya ndugu zao? Baba amekufa, wewe una nguvu, umeshika wewe mali. Ndugu zao waliozaliwa na baba yule yule ni mafukara, na wao wameshika, huyu ameshika mali ya tarka, magari mazuri mazuri yuwatembea, nyumba kubwa kubwa yuwaishi. Ndugu yake ambaye alikuwa ana haki kwenye yale mali yuwahangaika. Ndio kile kisa adhimu kilichotokea cha ndugu wawili waliokuwa wakiishi, mmoja tajiri, mmoja maskini. Ndugu yako lau utamsaidia, kuna fadhila mara mbili. Kuna fadhila ya kuwa wamsaidia ni ndugu yako, na kuna fadhila kuwa wamsaidia ni Muislamu, ni sadaka. Hawa ndugu wawili walikuwa wakiishi pamoja hawa, yani kila mtu na nyumba yake, huyu mmoja maisha yake ya chini, ule mmoja ana nafasi zake.
Sasa siku moja huyu mke wake ndugu yake huyu maskini akafua nguo za mumewe vizuri, maskini dhaifu, nguo zimepasuka pasuka. Ana ndugu jirani tu barabara ya pili hapo hapo. Huyu mwanamke alikuwa na busara sana wa huyu ndugu maskini, akaenda mpaka pale kwenye nyumba ya ule ndugu yake, atakuwa ni shemeji yake. Kagonga mlango akiomba ruksa, mbeba na beseni lake la nguo. Kiulizwa kuna nini, asema naomba ruksa, kuna hizi kamba ziko hapa, nataka kuanika nguo za mume wangu. Yule bwana akamwambia paka niombe ruksa. Akaenda akaomba ruksa kwa mama. Mwenye nyumba hayuko, huyu bwana hayuko. Yule akamwambia ni kuanika nguo tu, mwache anike. Yule mama akaanika nguo zake, suruali zake zile za pasuka pasuka, kanzu za mumewe. Mara VX aingia, funguliwa mlango, bwana mkubwa akiingia, akiona ile matambara ya kuraruka raruka pale tayari ameshakuja juu, shakasirika. Kwa nini waharibu mandhari ya garden yangu? Nani aliyefanya hivi? Ule askari akamwambia kuna mama amekuja hapa na sikumruhusu mpaka ameenda kuzungumza na mama mwanzo ndani, ndio ameweka hivi. Kaingia ndani na hasira, piga mlango mateke. Ndio hali tunazoishi. Kingia, nataka zile nguo ziondoshwe pale, alafu naambia za nani? Kiwa akimwambia tulia mwanzo, hebu rudika. Rudika, hebu kaa, kwa glasi ya maji akanywa. Akamwambia zile nguo unazosema za kupasuka pasuka za ndugu yako uliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Kisha tutaka Lailatul Qadri. Na hivi visa viko pengine hata hapa msikitini wako wanaoishi kwa maisha ya juu na ndugu zao wa kuzaliwa pamoja wako kwenye hali mzito. Waliyadhu billah, kuna watu waishi kwa maisha mazuri tena kwa haki za wale wengine ambao kwamba wateseka. Leo ni kadhaa nyingi ziko mahakamani, watu wamejitajirisha kwa mali yasiyokuwa yao, na wako hapa msikitini safu ya mbele wafunga Ramadhani. Ukimuona siku za Ramadhani hakuna taqi na yeye, lakini ndiye dhalimu mkubwa. Ibada ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni tahari Lailatul Qadri. Tuifanyieni tahari Lailatul Qadri, tuamshaneni nyumbani, tuweni na ile hisia ya kwamba kuu anfusakum wa ahlikum nara. Ukitoka peke yako wewe ndio swali tahajjud, watoto wamelala, mkeo wamelala, bado hujakamilisha. Ikiwa waona kutoka na wao wote tabu, basi swali pale nyumbani. Hizi harakati za pamoja za nyumbani, vikao vya kidini vya nyumbani, jamii yetu imepoteza kabisa. Niwahi kusafiri wakati mmoja nikienda Ethiopia, katika kutembea tembea zangu nikaona wasiokuwa Waislamu wana sana. Rafiki yangu mmoja alinialika kwao, si Muislamu. Kuingia nyumbani naona kuna jalsa, nikiuliza kuna nini, nasema twaomba. Maomba nini? Nasema twaomba. Kumbe ile taratibu ya kuomba pale nyumbani iko ni taratibu ya kikawaida, ambapo ni miza za Kiislamu, lakini tumeziacha, zimeigizwa na wasiokuwa Waislamu. Hata wenye kumuomba hawana, lakini waomba. Leo kukosekana vile vikao vya wazazi na watoto, vya mume na mke, ndio imeleta masafa, imeleta faragha. Leo kuna watu nyumbani kwao hawakai. Ukimwona nje mashallah mzuri, wateka na watu, lakini nyumbani akiingia simba na aona ndio rujula ile. Akiingia nyumbani hana time ya kuzungumza hata na mkewe, ni chakula kiko tayari, aeke ale, aingie chumbani alale, akishaoge huyo ametoka. Ndio yule mwanamke utakaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko kotini, sema nimechoka na maisha haya kazi. Ule bwana akija, mwambie huyu anchoka nini, muulize ankosa nini, chakula nyumbani, kila kitu, maisha mazuri ninampa, nyumba, kila kitu, mpaka swimming pool. Kweli hizo zote ziko, lakini hana wakati na mimi. Hakuna taratibu za watu kukaa pamoja. Ndio kisa cha yule mfalme aliyemuona mke wa mfanyakazi wake menona vizuri, Yeye nyumbani mkewe chembamba, taonekani. Huyu bwana akamuita yule mfanyakazi, hebu njoo bwana, wewe una nini? Mboni mke wako yuko vile, yuko vizuri? Akamwambia, mimi mke wangu humpa nyama za ulimi. Mfalme akasema, andika buchari zote zilizoko Mombasa zikichinja ulimi iletwe kwangu, ili mke wake apewe nyama za ulimi naye anone. Oda ikatoka, nyama ndimi zote waliokuwa wapenda nyama za ulimi ikawa hawana tena nafasi. Mfalme ashasema. Ikawa nyumbani hakupiki tena chakula kingine, nyama za ulimi tu, na ile nyama ni ngumu kitopikika vizuri, chokesha kula ile, tofauti na maini na mawengo na nyama. Baada fatra muona ule mwanamke amezidi kushrink, amezidi kukonda, sababu hakuna balance diet. Sasa ni nyama za milimi tu uliwa hapa. Akamwamkua tena yule mwanamke, njoo, mbona mimi ninafanya wewe siku hizi mwanzo wapata nyama za ulimi? Ambia sipati. Ambia takana usipate, kwa sababu nyama zote zafaa zije kwangu, lakini nimelifanya hili bado mke wangu ndio yozidi kukonda. Akamwambia, la, si ulimi ule wa ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia, mimi nampa nyama, namlisha nyama za ulimi, maneno mazuri. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, divorce cases nyingi kwa 99% ambao ziko kotini, hoja kubwa ni kwamba mabwana hawana lugha mzuri na wake zao, hakuna tahawuri mzuri. Wewe unaona ukishaeka gunia la mchele, ushaeka sukari, ushalipa stima, ushaeka wifi, ndio ushamaliza. La, na ndio maana utaona baada ya muda ule mwanamke kama haendi na wewe, wenda wa mwingine. Ukiwa mwingine ni hivyo hivyo, wa mwingine. Kuna mwingine ninaonana naye juzi, wake 49 ameoa na ana miaka 41. Sasa kila mwaka mmoja, katibu asema wake 49 ameoa, yani kila anayemuoa amuona huyu, kwa sababu yeye mwenyewe ako well off, ana maisha mazuri, ana nafasi zake, ana kila kitu, lakini hana maneno mazuri. Kukosa ile maneno mazuri ndio iwaikosa ile ladha ya ule mke mwanamke. Kuikosa ile ladha, aona suluhisho, amwache huyu au mwingine. Sasa amefika mpaka 49 hivi tunavyozungumza, ana wanne, lakini bado ana mashakili nao wote. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, tukitaka kufanya tahari ya Lailatul Qadri ni tutengeneze nafsi zetu, tutengeneze nyoyo zetu, tuweni wasafi na nyoyo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia, siku moja alikuwa amekaa na masahaba akasema, sayadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna. Masahaba wote wameinua masikio, sema kutaingia mtu kwa mlango huu katika watu wa peponi. Jamaa wana hamu kumwangalia nani atakayeingia, ni Umar, ni Abu Bakar, ni Uthman. Mara aonekana mtu wa kawaida tu yuingia, sahabi kawaida tu. Baada fatra Mtume akasema tena, sayadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna. Akiingia ni yule yule, mara ya tatu ni yule yule. Jamaa akaona huyu tumfuate. Mmoja katika sahabia akamfuata, akaenda akamweleza kwamba mimi nimekosa pa kukaa. Ala kulli hal, kulingana na kisa kilivyo, lakini lengo lake ilikuwa ataka kumwangalia huyu mpaka kubashiriwa pepo akiwa yuko kwenye mgongo wa ardhi, nini amefanya huyu bwana. Alipokwenda kule alitarajia huyu bwana halali usiku, kama tulivyo na mafahimu baadhi yetu kwamba ukishakuwa amka usiku wewe, ukishakuwa waja kuswali hapa jamaa, ukishakuwa wewe watoa sadaka, hata dhulumu yoyote. Ndio mafahimu ilivyo. Ndio maana dhulma hatuiogopi, na nalirejelea hili la dhulma kwa sababu ndilo lilioko katika mujtamaa wetu. Leo kuna watu wamedhulumiwa, ukiangalia maisha wanayoishi, lau wangekewa ni kupewa ile mafungu yao ya urithi, basi wangeishi vizuri. Huyu bwana akakaa naye, ikifika usiku wa mwana ule bwana hata hakuamka kamwe usiku. Akasema na kesho tabaki na kesho. Kesho akaja tena usiku, hakuamka kabisa mpaka alfajiri. Ilipofika siku ya tatu hivyo hivyo, akasema hapana, anambia njoo bwana, Mimi sikukosa pa kulala wala sina shida na watu wangu nyumbani. Mimi nimekuja kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubashiria pepo wewe. Nilikuwa nimekuja kukuangalia ni ibada gani unayoifanya mpaka uweze kubashiriwa pepo hapa ulimwenguni. Hebu niambie. Akamwambia, mimi ibada zangu ni hizi hizi, swala zangu ulizoziona ni hizi, lakini mimi silali, sipandi kitandani nikafunga macho yangu, wa illa nadhaftu qalbi liljamii, isipokuwa nimesafisha moyo wangu na kila mtu, nimesamehe kila mtu, nimehakikisha sikuchukua haki ya mtu yoyote. Leo wangapi watu walala, yani wapanda kitanda walala na husemi na mamako. Leo wapanda kitanda walala, ndugu zako uliozaliwa pamoja hamsemeshani mwaka wa 10. Inshallah swali wewe swali mpaka hapa ufanye jaraha, una pa kwenda ni hapa hapa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mwenye kutakabalia saumu zetu, atujalie ni mwenye kutuonyesha Lailatul Qadri, atupe rehema zake na neema zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atughufirie dhambi zetu, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awape rehema na wakunjulie makaburi zao, na sisi tuliobaki asitufishe ila na huku tusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zanguni Waislamu, tukimalizia, pengine hili litakuwa ni juma la mwisho. Kuna zakatul fitri imetajwa hapa, na pengine kutakuwa kuna wakati itaelezwa, lakini isipoelezwa basi nimeona niieleze. Watu wengi hawatoi zakatul fitri kwa kuwa mbele kuna neno zaka. Zaka so, mtee kilo 2.5 tu, lakini kwa kuwa kuna neno zaka nasema mimi sijafika hapo, sina uwezo. Hiyo ya matajiri. Zakatul fitri mizani yake ni uwe na chakula cha siku ile Eid, siku ile ya Eid, chakula wewe na aila yako. Kinachozidi baada ya hapo, kisha kuwa kimezidi tayari ushalazimika kutoa zakatul fitri. Jana nilikuwa nikisoma kitabu chengine, mtu hata si Muislamu amefanya tahlili akisema lau Waislamu watalisimamia hili la zakatul fitri, yani lau Waislamu watatoa zakatul fitri kisawa sawa kama inavyotakikana, basi itapoteza kwa kiwango kikubwa ufukara katika umma wa Kiislamu. Kilo 2.5 waiona ndogo sana, ni nyingi sana kwa ambao hawawezi kutoa. Lakini la kusikitisha ndilo ambalo nimeliona nilitaja hapa ni kwamba wengi wetu hatutoi zaka. Pengine kuna watu hapa hawajawahi kutoa zakatul fitri hata mwaka mmoja. Ni uzuri sana kutoa zakatul fitri kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema saumu zetu huwa zabaki muallak mpaka itakapotolewa zakatul fitri. Tujitahidi tutoe kama alivyosema Sheikh, zakatul fitri imesunishwa mpaka ule mtoto wako ambaye kwamba ako ndani ya tumbo, mke wako akiwa ana mimba, hata yule ntie kwenye hisabu. Watoto wako ambao kwamba bado wako chini, hawajaingia kwenye marhala ya kujisimamia, bado wako chini yako. Mke wako yuko chini yako, mama yako ikiwa yuko chini yako. Yani muhimu wale ambao kwamba wako chini ya dhamana yako walazimika kuwatolea zakatul fitri. Imekwenda kusema hata ikiwa mtoto ni mkubwa lakini yuko chini ya amri zako, wewe ndio unayemtuma unayemshughulisha, pia yafaa kumtolea zakatul fitri. Moja katika hikma ni watu wote wawe na furaha siku ile. Furaha iwe itaumu watu wote, chakula watu wote wapate kula, ndio iwe ni idi ya kila mtu, isiwe ni idi ya watu fulani na wengine hawawezi au hawana nafasi ya kusherehekea. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie ni wenye kuihatimisha Ramadhani kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuipata tena Ramadhani nyingine. Wale wazee walikuwa wakifika kama haya makumi ya mwisho, ili kumi la mwisho, siku za mwisho walia. Walilia nini? Asema twalia Ramadhani hii yaisha, na twalia tumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani inayopita itakayokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, toa sauti kidogo.
Naam. Mtu ni mgonjwa.
Si mgonjwa tu maradhi, kwa muda kamaliza ile matibabu, lakini baada ya kuisha Ramadhani atalipa. Sasa mtu kama yeye anatoa fitri
Swali zuri sana. Mtu alikuwa mgonjwa, Ramadhani hakufunga, kisha baadaye akapona, akalipa baada zile Ramadhani akalipa. Je, atatoa zakatul fitri? Taban zakatul fitri ina muda. Sasa sijui wewe wauliza baada ya kulipa ile Ramadhani ndio atoe zakatul fitri, au aweza kutoa zakatul fitri hivi akiwa yuko ndani ya Ramadhani? Taban atatoa zakatul fitri. Atatoa zakatul fitri. Hakuacha kufunga kwa kutaka, sio? Alikuwa na udhuru wa kisheria wa kumfanya asifunge. Maadamu alikuwa na udhuru wa kisheria wa kumfanya asifunge basi. Lakini ikiwa ni kulipa, wako wanavyuoni waliosema zakatul fitri hulipwa hata baada ya kupita muda wake, lakini iliyosunishwa ni kwamba zakatul fitri ni kabla ya kuswaliwa salatul Eid, kabla ile swala, ndio yule mwenye kupewa naye aende msikitini akiwa ana itminani, ana utulivu kwamba nyumbani kila kitu iko sawa sawa. Yani ikishapita salatul Eid ule wakati wake huwa umeisha, ukitoa huwa ni sadaka ya kawaida. Allahu a'lam.
Kulipa kabla Ramadhani,
Naam. Wasema kama unakula
kulipa ni isifike Ramadhani nyingine.
taban ikiwa umekula Ramadhani, Ramadhani ikimalizika utalipa, na wafaa kulipa kabla ya Ramadhani nyingine iingie.
Jazakallahu khairan.
Alihi wa sahbihi wa man wala. Hatuna la kuongeza, labda ni kuweka wazi tu swali zaidi ni kwa mtu hakufunga zile siku zote 30 za Ramadhani, amekosa siku mbili tatu kwa sababu ya maradhi, atatoa fitri au hatoi? Na jawabu kama tulivyosikia hapa sawa sawa, atatoa. Ile kuwa umekosa baadhi ya siku haikufanyi kuwa utotoa Ramadhani, utotoa fitri. Tumshukuru sana alotutolea darsa Maulana Al-Qadhi Sheikh Swaleh Muhammad Ali na mawaidha yake mazuri sana. Hatuna la kuongeza wala hatusubutu, isipokuwa tu tuna mashtaka kwake. Akiwapa sana mawaidha wasipoteta, tafanya kazi gani sisi? Waache watetetete kidogo. Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie maneno yake mazuri katika mizani ya hasanati zake, na mahali hapa ni pake. Wale mutakaddimin wa msikiti huu, watu waliozoea toka zamani, wamfahamu vizuri. Hii ni nafasi yake sana. Kwa vile ameletwa Mombasa hapa, twamkaribisha zaidi na zaidi, bali twamwachia nafasi yake na twamuomba ziara hizi ziwe na tikrar, arudi kuja tena na tena inshallah. Tamuomba Said Abubakar bin Alwi Al-Ahdal atufungie kwa uradi na dua inshallah.